Mkuu wa Wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi Onesmo Buswelu ameonyesha kutoridhishwa na kasi ya uripoti wa wanafunzi wanaoanza kidato cha kwanza katika Shule ya Sekondari Kabungu, huku akiahidi kupita kila kona ikiwemo nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuwasaka wanafunzi hao. Buswelu ametoa ahadi hiyo wakati akizungumza na wanafunzi katika Shule ya Sekondari Kabungu, ambapo amemtaka mkurugenzi na timu yake kutumia jeshi la akiba kuwatafuta wanafunzi ambao bado hawajaripoti shuleni.
Hatujaridhika na mahudhurio ya wanafunzi. Najua leo ni weekend, lakini kwenye vitabu vyetu vinaonyesha kwamba watoto wengi hawajafika. Tumeshazungumza kwenye vikao, mkurugenzi na timu yake wapelekee taarifa watendaji wote wa vijiji. Kwenye kila kijiji tuna jeshi la akiba na kamanda na mshauri wa jeshi la akiba, kwenye kila kijiji tuna jeshi la akiba. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu, Juma ngapi? Ya tarehe 15 tutapita kila kona ambayo tunadhani kwamba wanafunzi wako huko. Kama ni majarubani tutapita, kama ni kwenye mashamba ya tumbaku tutapita, ambao tunajua kwamba huenda wako kwenye ajira za muda mfupi. Tunawataka wazazi wote na walezi wote wawaachie watoto, huu ni muda wao kuja kusoma shule. Kwa hiyo kama kuna shule, kama tutabaini kwamba Jumatatu, Jumanne, Jumatano kuna mtendaji wa kijiji ama kuna viongozi kwenye kijiji ama kwenye kata hawashughuliki kuwachukua watoto kule, wao ndio wachukue hatua.
Mkuu wa Shule ya Sekondari Kabungu Abdalla Kombo amesema wamepangiwa wanafunzi 231 na mpaka sasa ni wanafunzi 30 ambao wameripoti.
Form 1 tuliopangiwa sisi ni 231, wasichana 101 na wavulana 130. Hadi sasa wanafunzi walioripoti 30, kwa maana ya wasichana 12, wasichana 8 na wavulana 22, wavulana 22. Uripoti huu labda unaonekana ni mdogo, lakini kwa shule yetu sisi tunakuwa hatuna shida, watoto wote wataripoti tu, kwa sababu uzoefu unatuonesha kwa kawaida miaka yote watoto wetu sisi wote wanaripoti shule.
Aidha, Buswelu amesema hakuna mwanafunzi anayetakiwa kuripoti akiwa na dawati pamoja na mifuko mitano ya simenti kama inavyodaiwa. Neema Huseni, Nipashe Digital.